Attention.
Non, non,
Ale. Tunisalimie hapo sio hapo tena.
La réception, c'est la fille.
Hapa ni fasi wanaita commission ya relance ya justice, ni kusema kwa eneo yetu ya yenye iligombolewa na AFC M23, lazima ilibidi tusimamishe tena justice kusudi iweze kuongeza kwa usalama yenye jeshi ilileta na serikali ilileta. Lakini unajua kama mizozo haikosake ndani ya raia, na ni lazima justice nayo isimame. Na hii kazi tumeianza leo kwa hii tariki ya leo, na itaendelea hadi wakati tutakomesha hii kazi. Na kwa sasa hapa mkaona ni kwenye wanapokea wanaokuja, sababu wanataka washiriki magistrature. Bien, on va vous passer une fiche que vous allez remplir. Où est la salle? Il y a une fiche que vous allez devoir remplir et signer. Après quoi, on va vous montrer, on va vous orienter où vous pouvez vous rendre maintenant en deuxième lieu. D'accord. D'accord.
Bien, après l'étape d'ici, il y a ceux qui sont en train d'enregistrer. Après la digitalisation, vous allez là-bas, vous filmez. Après, on aura des lois à la fin.
Yani kukuwa wa magistrat, kukuwa wa juge, kukuwa wale watu wote wenyewe wanahusika na kutawanyisha ama kukata mashida za watu. Na kuna hata wale wa auxiliaire, tuseme wa agent, wa huissier, wa greffier na wale wote tunawapokea hapa. Tukisha kuwapokea hapa, wanajiandikisha na wanatia siani yao, basi tunawasukuma. Kama ni magistrat, kuna nafasi tunamsukuma. Magistrat wa zamani tunamsukuma. Kama ni kada wa chama, ni kusema yani mwenye aliwahi kufanya kosi na iko juriste, tunamsukuma huko kwenye tuingia na hawa mama na vijana wa journalist. Na kama ni hawa wengine wenyewe wanatumika kuparke kazi fulani fulani zisizokuwa za magistrat na za juge na wale wengine wakubwa wakubwa wa TGI wa nani tusa, tunawasukuma huko. Unasikia? Wa huissier, wale wengine wote wenye wa inspecteur judiciaire na wengine wote wenyewe wanashughulika na kazi ya justice, lakini wasiokuwa wa juge ama wa magistrat tunawasukuma huko. Venez d'entrer.
Non,
Vous avez déjà rempli votre fiche?
non, jamais un seul.
Et alors, vous commencez par ça. Donc juste après vous.
Ok, ça va. Ça va, merci. Non?
L'étape suivante, vous postulez pour la magistrature, c'est ça?
La magistrature assise, oui.
Est-ce que vous avez été au COSI?
Oui, j'étais au COSI INTEC 13.
INTEC 13.
Oui.
Ah, très bien. Comme vous avez déjà été au COSI, voilà, suivez-moi. Je vais vous montrer par où vous allez entrer. Voilà. C'est les candidats. Il avait fait le COSI. Il avait fait le COSI et il vient postuler pour sa candidature.
Oui, je viens déposer ma candidature à la magistrature.
Ok? D'accord. D'accord.
Tu vas combiner tout.
Je combine les deux.
Wawe wa zamani ama wa sasa, wenyewe wanakuja kupostuler kutafuta wapate hiyo kazi, wote tunawasukuma huko.
Condition ni nini?
Condition ni kukuwa uliwahi kufanya droit kwa maisha yako.
C'est Kalegamire
Kalegamire Abanabo.
Abanabo.
Oui.
Date et lieu de naissance.
Kinyezire.
Non. Mais c'est interdit. Le numéro, c'est interdit de communiquer.
Non, le dossier, c'est ici, aux archives. On va l'enregistrer dans le système et puis c'est fini.
Oui, on enregistre, on vous donne votre numéro d'ordre automatique, unique.
J'attends ici.
Non, tout de suite.
C'est ici la fin.
Kalegamire.
Ah oui.
Ah, doyen.
Oui.
Kalegamire.
Abanabo. C'est pas c'est Abanabo.
Eh? Non, c'est pas Habanabo. Abanabo. Abana. Abanabo. Il y a un prénom?
Janson.
Jean.
Jean. Ah non, c'est Janson.
Jeanson. Ok. Votre numéro, c'est...
Jina langu Kalegamire Abanabo.
Kwa nini umekuja hapa?
Mimi nimekuja hapa kutokana na communiqué yenye wakuu viongozi wa chama waliweza kupitisha ya kusema kama wanahitaji kurecruter watu wenye walifanya sheria, masomo ya sheria, ili wakuwe nommés ba magistrat assis na debout, yenye itasaidia hii eneo yetu, tukuwe na bajuge, tukuwe na tribunal, tukuwe na parquet, tukuwe na cour d'appel, ili wakaaji wenye wako na shida wapate fasi kwenye wanaweza kimbilia ili shida zao zitatuliwe.
Kwa hiyo umekuja kufanya nini?
Na mie nilikuja kupana kudéposer dossier yangu ili waichunguze na wakiona kama mina réunir conditions zenye zinastahili, na mi nawaza kama mina ziréunir, alors niweze pia kusaidia kwa hiyo kazi, kwani kazi hiyo déjà tuko tunaifanya ku tribunal arbitral ya Goma, kwenye mimi natumika kwa leo kama président wa deuxième chambre ya hiyo tribunal.
Unasema jina tena?
Kalegamire Abanabo. Kazi kwa mingi.
Ziko mingi.
C'est ma belle-sœur.
La lettre de motivation.
La lettre de motivation, je crois que je viens de l'oublier dans la voiture, mais
Kiusomi ama kikweli, kipratique. Unasikia? Sababu kuna watu wenye waliwahi kutumika ndani ya ile vipindi vipengele fulani fulani vya magistrature na wenye hawiko nécessairement wa licencié, walifanya na uko na experience, lakini wenyewe walisoma na wenyewe walifanya hiyo kazi, wote tunawakaribisha wakuje hapa. Hata wenyewe walimaliza kwa droit mwaka jana au mwaka juzi na bado hawajawahi kutumika, tunawaambia karibuni, karibuni hapa, tunajua namna gani tutafanya kusudi wale watu wote wapate kazi. Yani wa maître avocat wenyewe wanaweza kuja sababu barreau ni kitu kia upekee, sio kia leta, sio kia leta.
Kuna wa maître avocat, kuna wa juge.
Wenyewe wanaweza kuja, ni wenyewe wanataka kutoka ndani ya barreau washanje kazi ya kiavocat wakuwe wa juge. Unasikia? Ndio wale wenyewe tunapokea, lakini wa avocat si hatuhusike nao, tunahusika tu na wa kukata sheria.
Kwa hiyo hapa kuna ofisi ngapi?
Hapa kuna ofisi nne kwa ujumla.
Kuna hapa kwenye tunawapokea nao tano hapa kwenye tunawapokea na kuna kitu fulani wanasema wanajienregistre hapa, kisha tunawasukuma mahali tatu, ni kule kwenye wakada waliofanya kosi ya yetu ya AFC M23, ama wenye tunawatuma wa magistrat wenyewe waliwahi kutumika siku za zenye zilizopita, na kusema wa magistrat de carrière, na pale njo wa juge na wengine wote wa procureur wa nini, na huku tunasukuma wale wengine wote wenyewe wanatumika ku ma juridiction, lakini wenyewe hawako wa juge na hawako wa magistrat, njo tunawasukuma huko, na kazi inaishia na inakomeshwa hapa. Kwa hiyo kijana mwenyewe mnaona hapa ni archivage, na archivage inafanyika kwa soft iko na computer, na kwa hii ingine wanaita kwa dur, kwa disque dur. Ni kusema tunakamata ma dossier yao na tunaienregistre ndani ya computer, sababu lazima tukuwe na banque de données wakati hii kazi itakomeshwa, na tuachane na mapaperasa. Tuko hii AFC M23 inakuja juu ya kubadilisha mambo kuma niveau zote. Hapa tutakuwa na support électronique, support numérique ya madossier ya wale watu wote, na vile vile tutakuwa na support dur ya madossier yao mapapier papier. Lakini shaba ni kusema vile vitu vyote vikuwe électronique, sababu hatuwezi kusimamisha maendeleo, sivyo?
En français.
Sivyo?
Ok.